Vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, tunakutana tena mwana michezo mwenzangu katika Spoga Online baada ya mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby ambao umefanyika siku ya Jumamosi Oktoba 19. Niko na mshabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club King Desamo, bingwa uzito wa juu bwana, heavyweight kabisa ambaye tumekutana naye. Desamo, mambo vipi
Bwana, mambo freshi, mambo poa.
Bwana? Hoi, dabi ya nne mfululizo mkipoteza mbele ya Young Africans. Mnakwama wapi?
Sio dabi ya nne. Sisi tunahesabu ni dabi ni tatu. Hii ya juzi ni dabi ambayo imeamuliwa matokeo na mtu mmoja ama wawili. Kwanza hii mechi Simba hakufungwa. Tuseme wewe Isaya ukuwepo kwenye game.
Hakufungwa, matokeo si 1-0.
1-0 kafunga nani?
Mmejifunga Kijili.
Sasa Kijili ni mchezaji wa Yanga. Unajua hapa ndo shida ilipo. Kijili ni mchezaji wa Yanga.
Wa Simba.
Sasa Yanga kashindaje hii mechi? Kashinda vipi?
Basi mmeondoka na pointi 3 nyinyi.
Ukitaka kujua hawa jamaa timu hawana, na wakwambiaga kila siku. Nishai kuongea zaidi ya mara 4. Yanga ni mabingwa wa propaganda, uongo. Yaani Yanga kwenye uongo ndo ulivyo. Umeona wanaomenyeshana supu. Yaani goli tujifunge, wanyweshane na supu. Hii mechi kaamua mtu mmoja anaitwa Kayoko. Kayoko ndo kaamua tu shughuli iwe vile. Na hii ndo inaleta picha ile. Unajua mimi nilikuwa nashangaa Harmonize. Kwanza nikwambie kitu kimoja, unajua mwanamuziki anapotunga wimbo anakuwa na sababu, analishwa vitu nini cha kuongea. Walisema Yanga unaifungaje? Bwana Blaza, kwa namna Yanga hawezi kuifunga. Huwezi kuifunga. Yanga ukitaka kuifunga marefa wapo, ukitaka kuifunga malinesmen wapo, ukitaka kuifunga yani ni lazima wapate matokeo. Na sisi tunavyoona huku mbele tunapoendelea
Mimi sisema ubaya ubwela.
Sawa, ubaya ubwela maana yake ni kwamba unapambana. Umenielewa? Kuhakikisha unakipata iko unachokitaka. Yanga imekuwa tu machi, ni lazima, sio kupambana. Si umenielewa? Alafu kwanza hata hii mechi hii ilivyo, mimi naona hii mechi hapa irudiwe tu.
Kwa nini?
Sasa Kagoma yule si mchezaji wa Yanga? Yusufu si wa Yanga yule?
Kwa nini?
Na Yanga si wameshtaki kwamba mechi ambazo kacheza Kagoma? Hawajashtaki?
Wameshtaki.
Sasa mbona mechi hii amecheza? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake hii mechi sio halali. Kwa sababu Yanga nyuma wameshtaki mechi Kagoma kwamba ni mchezaji wao. Wakaongea kwenye umma public kabisa Kagoma ni mchezaji wao. Nataka safari hii natoa tamko rasmi ili watu waendelee kuwaamini Yanga. Warudi kwenye public waongee kwamba Kagoma ni mchezaji wa Simba. Otherwise matokeo yafutwe kwa sababu Kagoma kacheza mechi ambayo hakustahili na sio mchezaji wa Simba.
Kwa maana yake unawapa siku ngapi?
Yaani mimi sio nawapa siku, nawapa masaa. Masaa kuanzia sasa hivi. Wakijifanya kukaa kimya, maana yake ni kwamba kila watakachoongea wanayanga wapokee kwamba ni uongo. Kwa sababu waliongea kwenye umma wakasema Simba wapolo pointi. Sasa didi wewe si upo. Mtu kacheza kwenye hiyo game. Yeye wakatoa na mikataba, huyu ni mchezaji wetu. Leo Kagoma kacheza hiyo mechi. Inatambulika vipi? Kwa hiyo Simba sisi tulikuwa hatuna njia yoyote ya kupata matokeo. Na Simba inaonewa too much. Yani too much. Yani Simba yani tumekuwa wapole mno. Jamani tumekuwa wapole mpaka inaboa. Yani wapole mno, viongozi wamekuwa wapole, mashabiki wamekuwa wapole. Yani sisi huku tunapambana, lakini watu wengine wameamua kukaa kimya. Huo ni uonevu. Baba, mechi ya mpira ni watu wapate matokeo vile wanavyopambana, sio lazima mtu ashinde. Sasa wewe lazima tu mtu ashinde. Tukija kwenye hilo goli ambalo linahesabika kwamba ni goli. Kabla ya kudaka mpira, umenielewa? Kipa kaucheza mpira akiwa kaanguka nje, mwili uko hivi, mpira umerudi. Kayoko alikuwepo, mshika kibendera alikuwepo. Sawa? Umenielewa? Kayoko alikuwepo, mshika kibendera alikuwepo. Tukio linatokea. Mtu kajifunga kaeka kati. Kwa sababu gani? Ni lazima Yanga ishinde. Hatuwezi kwenda hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Ifikie mahali waone hata aibu. Leo nilikuwa namsikia msemaji anasema pale, na ninavyokuambia ikifika tu mechi ngapi sijui, yani si tunatangaza ubingwa. Wewe ndo kwanza mechi ya 5 unasema una uhakika. Jamani ifikie kama ni vipi tujitoe, wacheze wao. Kwa sababu si wana uhakika.
Tujitoe wapi?
Tujitoe huku NBC, tutoke Sasa tunashindana na nini?
kwenye ligi.
Mtu ana uhakika na matokeo.
Sasa mchezo si unatakiwa kupambana?
Unapambana vipi? Mtu ni lazima ashinde. Unapambanaje? Mtu lazima ashinde.
Sasa mchezo huu utakuwa mnaleta hasira.
Sio hasira, kwa sababu sisi tunasajili kila mwaka, lakini wao wanatengeneza propaganda ionekane Simba ni dhaifu. Si unanielewa Kiswahili? Yaani wanatengeneza huo mpango. Baba, umeangalia ile mechi, penalti za wazi kabisa, moja hapo ikiwa Kijili ya Kibu Dennis. Blaza, tunapoelekea jamani, wana Simba wenzangu, wana Simba wenzangu, huu upole umezidi. Unajua kinyonga mpole sana, lakini ukimgusa na kuoneshea rangi zake halisi. Ifikie mahali kama hiye ni NBC ni ya Yanga kwa miaka 20, Simba wakae. Tutoke tu blaza, tuache tu kucheza mpira. Watu wana invest hela, wanaweka wachezaji wao, kazi yao wewe sio mchezaji, wewe sio mchezaji, wewe sio mchezaji. Yaani ndio kazi yao. Tumechoka. Yaani ninavyokuambia tumechoka. Hii hapa hawana cha kushangilia, hawana cha kitu chochote. Sasa hivi wameanzisha hapa hapa kwenye supu za bure, wameingiza na biashara. Eti kila mechi huko, sisi tunaenda kwenye supu ya bure kila mechi. Mbaba mzima kabisa na akili zako unabeba bakuli kwenda kunywa supu ya bure, hela ambayo kanunua mwanamume mwenzio. Hizi si ndio kafara zenyewe zinatumika kwenye mechi hizi? Ndio kafara zenyewe hizi. Baza mimi na D mbili ndio kafara zenyewe hizi.
Kafara za nini?
Ndio kafara hizo, hizo ndio kafara. Hizo supu za bure ndio kafara hizo. Hiyo ndio kafara yenyewe hiyo. Mibaba mizima na akili zao timamu inakurupuka kwenda kunywa supu ya bure. Yaani jitu lina familia huko nyumbani, lina mke, lina watoto, linaenda kunywa supu ya bure. Ndio kafara zenyewe. Yanga wana timu.
Tatizo linakuwa wapi sasa mtu akienda kunywa kwa ajili ya kuanikiza ushindi?
Dunia imeenda mbali sana. Ukiwa kila mwanamume wewe kila kitu cha bure unakitaka unatafuta matatizo. Dunia ilipofikia sasa hivi. Wewe ukiitwa vitu vya bure ndio unakuja. Ushindi upi blaza? Yanga hajashinda hii game. Hii game Yanga hajashinda. Nakuuliza, Kijili ni mchezaji wa Yanga? Kijili ni wa Yanga.
Wa Simba.
Sasa kama ni wa Simba wanashangilia vipi?
Kwa nini ajifunge?
Sasa kujifunga kwa Kijili ni swala lingine. Swala ya ile Yanga wao walisema sisi hapa akija safari hii napiga 8. Umeona pale ulimi ulikuwa unatafutana pale. Fikie mahali waache propaganda, timu hawana. Timu hawana, timu yani hawana. Kama mpaka gemu hii goli moja tumejifunga, wanathubutu kabisa na kuweka Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kafichue yale ambayo Yanga wanayofanya kwenye giza yaonekane hadharani.
Wanafanya nini kwenye giza?
Ushirikina hawana kitu chochote Yanga wanachokifanya. Yanga anatuzidi sisi kwa ushirikina ambao viongozi wa Simba wamekaa tu wamerelax. Tuna
Kwa hiyo viongozi wako nao wanataka wao washirikina.
Blaza, sasa kama wao kazi yao kila game washinde kwa ushirikina, basi jifunze hata vitu ambavyo mwingine anafanya. Umeona wao wanahesabu hii dabi ya 4 mimi naifuta, kuna kitu. Kwa sababu ina mambo mengi. Kagoma kacheza ni mchezaji wao, ifutwe hii dabi. Na kama TFF wananielewa waifute. Otherwise Yanga waitwe waongee kabisa katika public kwamba bwana Kagoma ni mchezaji wa Simba. Matokeo yabaki nje ya hivyo hawana lolote hapo.
Performance ya wachezaji wako katika ule mchezo wakina Debora, wakina Ateba, tunaona Ateba alikuwa anatembea na Ibrahim Hamad Bacca.
Kwanza unapomzungumzia Debora Fernandes unazungumzia kiumbe mwingine. Kawanyoosha pale, kawaonyesha kuna tofauti ya bale na uzee. Tofauti ya bale na uzee kawaonyesha pale.
Bale inakuwaje?
Bale mtu anakuwa ni shababi, damu inachemka. Lakini mzee ni mtu ambaye anajitafuta. Umenielewa? Kaonyesha shughuli pale, katoa darasa la kutosha. Alikuwa anawapindua anavyotaka yeye. Yaani isingekuwa Ramadhani Kayoko yule nafikiri sasa hivi wangekuwa wanaongea Kiswahili. Yaani sasa hivi tunavyoongea wangekuwa sasa hivi mji umetulia. Lakini kawabeba. Yaani Simba ina kila kitu. Yanga propaganda za uongo. Simba tusiingie kwenye huo mtego hata siku moja. Tuna kikosi kizuri cha kufanya mapambano vizuri. Wao wakishaona tumetengeneza krimu wanaanza kuleta uongo. Wana Simba tutulie, lakini unyonge usizidi. Unyonge usizidi kwenye hili mpaka wachambuzi wamewanunua. Yaani watu wanashindwa kuongea ukweli kwa sababu watakosa fedha.
Kwa hao watu wanaotarajia. Yaani Yanga wamekamata marefa, wamekamata wachambuzi, wamekamata watu mtaani, yaani watu wote. Nikukwambia kikoti, timu ya propaganda unaielewa?
Mpaka mtaani.
Yaani si kila kitu huko kote wametengeneza.
Wao mtaani wanafanya.
Wanao huko watu kazi yao kuwatia tu ndimu. Timu na mule.
Umeona kwa namna ambavyo mfumo wa kocha wako alivyoingia, namna ambavyo wamecheza kuelekea katika ile dabi. Umeridhishwa na performance ya kocha wako, namna ambavyo alipanga kikosi chake na kiujumla mfumo wake ulivyofanya kazi?
Fadlu sio kocha mbaya. Fadlu anachomisi ni Fadlu sio kocha mbaya. Fadlu anachomisi ni bado mgeni kwenye ligi ya Tanzania. Unajua dabi za Simba na Yanga zina aina ya wachezaji ambao wanahitajika watumike humu ndani yake. Umeelewa? Sio kila mchezaji akiwa kwenye performance ambayo wewe unamuona mzuri anaweza akacheza dabi. Shida sisi ilianzia sehemu moja tu. Umenielewa? Ukiangalia kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza ilikuwa 49 kwa 51. Sio, umenielewa vizuri? Alipotoka Yusuf Kagoma, namba 6 anaocheza Kagoma tofauti na alivyocheza nani yule au Kajefa, si umenielewa? Shida ya pili alipokuja kutoka Amza ndo shida pale ilipokuwa kubwa. Fadlu ni kocha mzuri, ukiangalia hata Simba mpira wanaocheza sasa hivi unavutia. Sema anahitaji pia apate watu wamsaidie mawazo kutokana na aina ya mechi. Lakini bonge la kocha, bonge la kocha. Nikikwambia bonge la kocha, hata Master Gamondi kabla ya game hii hapa, ndio maana alitoa visingizio. Si alisema na majeruhi? Majeruhi nani pale ulimuona? Nakuuliza wewe Saya, majeruhi ni nani?
Wote walizima.
Wote ni wazima. Ndio ujue kwamba yule anajua mziki wake yule pale.
Diarra bwana alifika siku ile ile ya mechi, masaa machache mazoezi alikuwa anafanya kwenye Noa.
Sasa wewe kama mtu ana uhakika game unashinda. Yaani Yanga unaweza ukacheza nao hata golini kusiwe na mtu na bado hamwezi kushinda.
Yeah?
Yanga hawa ambao Yanga hii unaifungaje? Golini wanaweza wasimweke mtu pale na uwezi kufunga.
Kwa sababu gani? Wana ubora mkubwa sana.
Sio ubora. Ni lazima wao wapate matokeo, sio ubora. Yaani unaifungaje? Sasa timu wao unaifungaje wamekwambia wao wenyewe. Golini kusiwe na kipa kabisa, Yanga wanaweza kacheza hata sita na uwezi kuwafunga.
Yanga hii unaifungaje?
Ndio uelewe, ndio maana mtu yani kwambia unaifungaje? Yani wewe utoe jinsi utakavyoweza kuifunga. Ukija marefa wapo, ukija huku mipango, ukija huku majini, ukija huku sijui ni kitu gani. Kwenye hii nafikiri majini, kwenye hii nafikiri ubingwa tutawachia mpaka 2056 waridhike.
2056 hiyo si ni miaka 30 hiyo. King Desamo bingwa uzito wa juu.